Hii Young Africans ni moja kati ya timu bora pia tunakubaliana kuwa kutokea Tanzania. Sio kwa bahati mbaya leo imefikisha mchezo wa 48 huu bila kupoteza. Ukiitizama timu inacheza kwa swags, matokeo yanapatikana, mashabiki wanafurahia. Kwa mfano leo, plani ya leo ilionekana kuumiza zaidi Dodoma Jiji, hasa kwa kupitia pembeni, kupitia kwenye flanks, na mwisho wa siku imeonekana kuweza kuwalipa Young Africans, na ndio maana tumeshuhudia Tuisila Kisinda akitoa assist katika upande wa kulia, na hata Dennis Nkane alipoingia pia assist kwa maana ya pasi yake ya usaidizi ya kuzaa bao iliyotokea katika eneo la flanks, na mwisho wa siku kwa maana ya wing, mwisho wa siku Young Africans anafanikiwa kuweza kupata matokeo katika siku ya leo. Kwa namna gani Young Africans Kimwaga amefanikiwa katika mchezo wa leo, ukiachana na kushambulia zaidi kwa kupitia pembeni kwenye wings ambazo zimeonekana kuweza kuilipa sana leo?
Yeah, Young Africans katika mchezo wa leo, kwanza ukiangalia game ilikuwa ni ngumu sana. Yaani mpaka kipindi cha kwanza ambapo goli kuja kupatikana dakika 41. Dodoma Jiji ni kama tayari wa kuwashazi win pattern zote za Young Africans. Mipira mpenyezo pia kwa wamewin sana. Young Africans ambao katikati wamekuwa bora sana, wamekuwa wakipitisha na mipira hapo katika klabu yake. Ukiangalia hata mchezo uliopita, naweza kusema pia eneo la katikati lilikuwa na uzalishaji mwingi sana wa mabao dhidi ya Singida Big Stars. Lakini Dodoma Jiji naweza kusema Melis Medo huenda kama alifanya exercise katika michezo ambayo iliyopita kuweza kujua wapi Young Africans wako bora sana na akaweza kulifanyia kazi hilo. Leo Young Africans ukiangalia katikati ya kuweza kusababisha ama kuweza kutengeneza ile movement yoyote ya bao katika mchezo wa leo. Ndo nakuja kuangalia dakika 41 kupitia wings wa pembeni Tuisila Kisinda na movement nzuri ya Dickson Job, anampa pass Tuisila Kisinda, anapiga pass assist, anafunga Fiston Kalala Mayele. Lakini pia kipindi cha pili dakika ya 63 ilikuwa ile Dennis Nkane pia anapiga assist kutokea pembeni na Fiston Kalala Mayele pia anaweza kufunga. Kwa hiyo naweza kusema ni moja kati ya mchezo ambao pengine Dodoma Jiji ni kama walidominate nguvu nyingi sana katika eneo la katikati la club Young Africans kuweza kuwa win. Lakini wakasahau kama Young Africans pia ni moja kati ya klabu ambayo ina option B ama ina plan B katika michezo, na ni kitu ambacho pia hata kocha Nasreddine Nabi amekuwa akikifanya katika michezo yote. Tazama jinsi ambavyo utaona klabu yake pale ambapo itakuwa imezibwa ama imefungwa katika zile njia ambazo wanazitumia, basi utaona ni mwalimu ambaye anabadilika. Anaingia mtu kama Dennis Nkane, lakini pia tazama mtu kama Tuisila Kisinda kipindi cha kwanza ambapo alikuwepo, baadaye anakuja kuingia mtu kama vile unamzungumzia Jesus Moloko ambaye amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa akicheza katika muda wote. Kwa hiyo analazimika kuweza kutumia wings ambao wana mbio ili kuweza kunufaisha kile ambacho yeye anakihitaji, na kweli ana win na mwalimu anapata matokeo kwa mbinu ambayo ni ya plan B zaidi.
Mechi nyingine ya ushindani kiasi imemalizika kwa matokeo yaliyotarajiwa. Sio story sana pengine kwa Dodoma Jiji kuweza kuifunga au kufungwa leo, lakini ukitizama Young Africans wanavyomaliza mechi zao, Waingereza wanasema real sensation, si ndio? Yani ni wakatili sana, yani hata wakiwa kwenye off mood, yani kipindi ambacho unaona kama timu imepoteza ile shape ya muunganiko. Kipindi cha kwanza wananchi kwenye mood, kipindi cha pili pia kilikuwa kama dhahma hivi na adhabu kwa Dodoma Jiji. Hii performance kwa namna ambavyo inaonekana, namna ambavyo Young Africans wanacheza, kwa namna gani imeweza kuwalipa katika siku ya leo kwenye mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji?
Cha kwanza ilichowalipa ni kuchukua alama tatu na ushindi wa mabao 2-0, kwa maana walichukua alama tatu, walifunga mabao mawili, hawajaruhusu bao lolote lile. Maana yake ni faida ambayo wameipata na ndicho ambacho kimewanufaisha. Na ukiwatazama Yanga, nadhani kadri msimu unavyosogea mbele ama michezo inavyoendelea, ndo naona Yanga wanaendelea kuwa wazuri zaidi. Leo katika mchezo dhidi ya Dodoma, kwanza sidhani kama kuna mtu alitegemea Dodoma ataifunga Yanga, ila kilichokuwa kinasubiriwa ni kuangalia namna gani Yanga anaweza akapambana mwisho wa siku akapata matokeo. Na hata asubuhi hapa mimi nilisema kwamba sioni Dodoma ikizuia Yanga, ila naiona mechi ikiwa ni ngumu, na ndicho ambacho kilitokea. Dodoma wamecheza kwa kujituma, wamepambana sana kuhakikisha kwamba wanapata walau chochote kile, na hata ukitazama bao ambalo linafungwa, bao la kwanza, assist ya Kisinda, namna ambavyo bao lilipatikana, unatoa pongezi pia kwanza kwa mtu aliyetoa pasi na mtu ambaye amefunga bao. Yaani amekimbia kakaribia kwenye ule mstari wa mwisho ule kabisa, touchline ile, anapiga vipasi ambayo inamkuta Mayele, anafunga. Nafasi hizo hizo ambazo Dodoma amezipata nyingi sana wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mpaka hapo kwanza unampongeza aliyepiga ile pasi, lakini pia unampongeza aliyefunga bao. Bao la pili namna ambavyo linapatikana. Bao la kwanza limetokea upande wa kulia wa Young Africans, kwa wakati huo ni upande wa kushoto wa Dodoma Jiji. Bao la pili ambalo limepatikana kushoto kwa Young Africans, kulia kwa Dodoma Jiji. Imeenda hivyo hivyo. Imepigwa moja imemkuta Dennis Nkane, kaangalia nani ana nafasi, kapiga, ni mfano wa vipas ilivyopigwa. Inamkuta Mayele na yeye bila hiana anatumia nafasi vizuri, wakati huo akiwa amevaa kitambaa cha unahodha anafunga bao la pili, na mwisho wa siku Yanga anapata matokeo. Kilichowaangusha Dodoma Jiji, kwanza hawakuwa na usahihi kwenye kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Aliumia Bakari Nondo Mwamnyeto, akaingia Ibrahim Bacca, akaumia Faisali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri, na ukitazama hata baada ya Dodoma kufunga mabao mawili bado kuna nafasi nyingi sana ambazo wamezipata na wakawa wameshindwa kuzitumia. Kuna 1v1 wamezipata wamekosa. Kuna mipira ambayo unaona kabisa hapa akipiga pasi ya V pass inaweza kaleta madhara, wameshindwa kutumia. Cross ambazo kuna moja itoa pasi dakika za mwisho mwisho, mchezaji baada ya kuruka kichwa, sio anataka sogee zaidi ndio aruke kichwa, anaukosa mpira, mwisho wa siku mechi inamalizika vile. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nakwambia licha ya Yanga kufanikiwa, lakini pia Dodoma Jiji wameshindwa kutumia vizuri nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Yanga anafanya vizuri, michezo 6 away, alama 18, manake hajapoteza hata mchezo mmoja akiwa ugenini, na ni unbeaten ya kwake ya 48, si ndio?
Yes.
Ambayo leo alikuwa amefikia rekodi ya Argentina ambaye leo kadunguliwa na Saudi Arabia, ambaye amewahi kuweka rekodi pia kama ile.
Jesus Moloko, ufanisi wake Kimwaga kwa namna gani umekuvutia katika siku ya leo? Possibility yake ya crosses, usahihi wake pia kwenye mikimbio, namna ambavyo anajaribu kutengeneza kulinda lile umbo la Young Africans kimbinu katika kushambulia pamoja na kulinda. Maelewano yake pamoja na Kibwana Shomari yanaonekana kama kuimarika hivi, tofauti na namna ambavyo amekuwa akicheza na Juma Shaban. Mara nyingi Juma Shaban akicheza na Jesus Moloko amekuwa akilalamika sana, unakuta anamlalamikia njoo bwana unikabie, lakini Kibwana ni kama maelewano yao yamekuwa bora sana. Inawezekana kutokana na namna ambavyo anaishi kwenye umbo la ulinzi kwa maana pamoja na kushambulia.
Ya Moloko naweza kusema kwa mwanzoni kama watu walikuwa hawaelewi nini ambacho anakifanya. Na of course Moloko pia mwanzoni alikuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza akafanya movement nzuri sana kuanzia katika eneo la katikati kupitia namba yake namba 7 akitokea pembeni, lakini akawa anashindwa kufanya ile final touch ama pasi za mwisho zile za kuweza kuangalia basi nani amekaa katika eneo la katikati aweze kumpa na aweze kufunga. Nazungumzia ma striker watu kama kina Fiston Kalala Mayele na vitu kama hivyo. Lakini ukimtazama sasa hivi Jesus Moloko unaona kabisa kuna vitu ambavyo amekuwa navyo. Uwezo pia wa kuweza kulimiliki boli katika mguu wake wa kulia, namna ambavyo anakimbia na kuweza kuwakwepa na kuwatoka pia wapinzani imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeongezeka kwa upande wa mchezaji Jesus Moloko. Lakini pia hata pasi yake ya mwisho imekuwa ni pasi ambayo mategemezi zaidi. Kuna wakati unaona mtu kama Moloko akienda akipiga ile cross, huenda ukategemea kuona vitu viwili, aidha mfikie mchezaji na aweze kufunga bao ama pengine isababishe madhara ama effect katika lengo la mpinzani. Kwa hiyo unaona kuja kuona ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni improvement kubwa tofauti na Jesus Moloko ambaye mwanzoni ni kama watu walikuwa na doubt pengine na kuanza kupigia safari bana, ingekuwepo mtu kama Kisinda ambaye sasa hivi pia amekuja, shughuli yake imekuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi tazama mtu kama Jesus Moloko amekuwa ni mtu ambaye ndio chaguo la kwanza katika namba hiyo ya pembeni ambao pengine amekuwa akicheza Tuisila Kisinda katika misimu ambayo amepita katika klabu ya Young Africans. Licha ya kuwa sasa hivi mwalimu amekuwa akiwatumia wachezaji wote, Tuisila Kisinda katika upande wa kushoto na Jesus Moloko katika upande wa kulia, lakini unakuja kuona nafasi nyingi ambazo pengine zikienda kwa mtu kama Jesus Moloko zinafika katika weledi ambao ni mzuri kutokana na jinsi ambavyo improvement imekuwa kubwa na weledi pengine wa kuweza kupiga pasi za mwisho umeongezeka katika klabu ya kikosi cha Young Africans.
Faisal Salum Feitoto, huu ni fundi wa mpira. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapingana na hili. Ukitizama katika viungo wazao ambao tuko nao wenye mvuto na thamani kubwa nyakati hizi kwenye soka letu, nadhani Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wanabeba hiyo hadhi. Anavutia zaidi kumtizama. Muda mwingine pia hajui akili yake inawaza nini akiwa na mpira. Leo pale Liti amefanya tukio la hovyo kiwanjani. Amempiga ngumi mchezaji wa Dodoma Jiji. Nadhani hii sio sawa. Mchezaji wa karba yake yeye kwa namna gani hapaswi kufanya alichokifanya katika mchezo wa siku ya leo, Omari?
Kwanza ni kitu ambacho hakitakiwi kufanywa na mtu kama Faisal. Nilikuwa naitazama ile video kwa namna ambavyo ilivyokuwa. Hata kama angekuwa amekumbana na changamoto, kwa maana ya kwamba mchezaji labda akambugudhi kwa namna moja ama nyingine, lakini alichokifanya hakustahili kukifanya. Yaani kitendo ambacho kimefanyika ni sawa na kile ambacho alikifanya Henock Inonga. Ilikuwa game dhidi ya Coastal. Bila shaka alikuwa ni pasi kwa Kitenge yule.
Yeah, alikuwa ni Pasco Kitenge, yes.
Alimpiga kichwa. Yeah, yani Kitenge alimbugudhi, Henoki akajaa akampiga kichwa.
Akajaa umeme
Alipompiga kichwa kala umeme, mechi 3 faini milioni 1. Na utofauti na kilichotokea leo ni kwamba Faisali hakuadhibiwa na hajaonekana kwenye macho ya kawaida, lakini kamera zimemnasa.
na hajaonekana yani kwenye macho ya kawaida, lakini kamera zimempata.
Na ukitazama ile video ama picha mjongeo inavyoonyesha, ni kama yule mchezaji kwa namna moja ama nyingine alikuwa anambughudhi Faisal. Wakati huo kwenye football ni jambo la kawaida sana, na ndio maana ukikutana na wachezaji ambao wana experience utasikia anakuambia anamtafutia kadi. Yaani utakuja utafanya nini, akatufanya hivi, kakufanya hivi, utajaa, utampiga labda kofi au utamchezea rafu, umeme unaondoka.
Utampiga, unaadhibiwa
Kumbe yeye amekutibua kisaikolojia kwa sababu aliona tayari umeshaanza kumsumbua.
ili ujae.
Unavotoka unafaidisha timu yake, wakati huo unatoa hasara kwenye timu yako. Ukitazama tukio lilivyokuwa halina tofauti mkubwa. Yaani yule mchezaji wa Dodoma Jiji ni kama alikuwa anamvuta au alikuwa amemwekea mkono, vyovyote vile ambavyo unaweza ukatafasiri. Ila lugha nyepesi ni kwamba alimbuguzi Faisal. Faisal na yeye uvumilivu ukawa umemshinda, kampiga ngumi wa kusudi. Yaani ambayo inaonekana dhahiri shahiri, kampiga tena, kampiga halafu kasimama. Yaani kuonesha amechoka sasa, yani uvumilivu umemshinda ndo maana yake.
Wachezaji Omari wanapaswa kulindana wenyewe, si ndio?
Lakini
Kwa maana ya ile my game is fair play, hapa ndiko ambako inapaswa kuonekana, maanake hautakiwi kuhatarisha maisha ya mwenzako mnapokuwa ndani ya kiwanja.